Kadesh oye! Hamjambo, lakini nawashukuru kwa nafasi hii ambayo munipatia, mumekuja hapa ndio tujadiliane,
Hatukusikii, sauti kidogo.
na washukuru sana kwa nafasi hii ambayo mumepata na kuja ndio tujadiliane. Unajua mimi sijakuwa mwanasiasa, mimi nimekuwa wakili, nikawa jaji, nikawa CJ, nikamaliza. Lakini vile mambo inaendelea hivi, tumeona mambo iko mbaya,
Ndio ukweli mzee.
mambo iko mbaya, tunataka mambo ibadilike, ibadilike kabisa,
Mambo mpaka yabadilike.
mambo yabadilike kabisa. Baada ya kuzungumza na marafiki na watu wengine, hata na Gen Z, wakasema CJ kuja ubadilishe minji.
Hey.
Nimesikiza hapa maswali mingi sana. Ingine muko na kesi hapa hata ya hii power. Muko na mumekaa hapa ni mumekaa kama squatter kwa miaka mingi hakuna title. Muko na shida ya maji, muko na shida ya education, muko na shida ya health. Hii mambo yote ina kuja na mnauliza serikali inafanya namna gani. Mumeuliza hata wale vijana ambao walikuwa abducted, wale ambao walitoroshwa hata hawajulikani wako, wale ambao wameuawa hawajulikani wako, makesi ambayo inakuja kotini, investigations haifanywi mzuri, makesi inafanya nini? Inapotelea. Kwa hivyo mnauliza maswali, hata wale ambao wanataka kipande wanaulizwa shilingi 1,000. 1,050. Yes. Na mambo mingi. Vile mimi nimeangalia shida ambao tuko, shida iko nyingi ya elimu, ya afya, ya maji, ya nini, uchumi, iko shida mingi.
Na chakula
Lakini vitu ambao mbili tu tukisuluhisha hiyo, hii mambo mengine yote itakuja laini.
Yes.
Hiyo mambo yote itakuja laini. Shida la kwanza ni kwamba iko watu ambao hawatii sheria. Hawatii sheria. Tuko na ile katiba yetu. Katiba ambao imesemekana ni mzuri sana kuliko katiba nyingi duniani. Yetu is one of the best. Lakini haitekelezwi. Haitekelezwi. Kama katiba ingetekelezwa, mambo yangekuwa mengi na yanaendelea. Katiba inasema watoto wapelekwe shule. Kama wale wachanga ni lazima, katiba inasema lazima wachukuliwe shule. Kama ni wa university wapewe pesa waende shule.
hawana pesa.
Hiyo ni katiba. Katiba inasema serikali ipeane utabibu, hospitali, madaktari na dawa. Hiyo katiba inasema ifanywe. Katiba inasema watu wachungwe, maisha ya watu ni muhimu sana, mtu asije akauawa ovyo namna hiyo. Mumeona watu wakiuawa? Mumeona watu wakiuawa? Yes, katiba inasema hiyo isifanyike. Katiba inasema watu wasije wakawe tortured. Mumesikia rais nchi nyingine yoyote amesema ati watu wapigwe marisasi?
Ya mguu.
Mumesikia? Hiyo ndio ya kwanza hapa Kenya inasemekana hivyo. Tumeenda down, we could even go down on the Guinness Award. Ya kufanya vitu kinyume ya nini? Kinyume ya sheria. Kama mtu amekosa, sio kupigwa risasi. Huyo mtu anashikwa anapelekwa kotini.
Yes.
Ukipiga huyo mtu risasi na ipatikane ya kwamba huyo mtu alikuwa hajafanya kosa, Utamrudishia hiyo mguu yake?
Murder case. Murder case.
Hiyo ni murder case vile unasema. Kwa hivyo kitu mimi nataka kuwaahidi ni hii ya kwamba na tutafanya yawezalo, kila mtu atii sheria, kila mtu atii sheria, na itaanzia rais mwenyewe. Kama mimi nitakuwa rais, kama kesi imeenda kotini, kama serikali imeshtakiwa na kesi imeenda kotini, ifanywe tuwafanya apili, apili ikwishe, koti ya pili iseme amini serikali imepoteza,
Tujaribie baba, tujaribie.
tunafuata hiyo sheria koti imesema. Hakuna ya kusema ati koti imesema hivi na rais anasema upande hii. Hapana, hapana, hapana. Hiyo sio hiyo, hatuwezi kuwa na nchi kama hiyo. Hakuna mtu usije ukaambiwe, huwezi kuambiwa ati hii imetoka kwa high office, haya imetoka kwa bwana mkubwa. Bwana mkubwa ni wananchi. Katiba inasema all the power comes from where? From the people. Kwa hivyo hakuna kitu ambaye amini utakuja kuambiwa ati rais amesema hivi na hiyo ni kinyume ya sheria. Hapana, hatutaki kufanya hivyo. Vile nimewaambia, tukifuata yayo, tukifuata sheria na tutimishe katiba yetu, mambo itakuwa shwari, sababu katiba iko na kila kitu. Mimi kampeni yangu mimi nasema katiba ni tiba. Katiba ni nini? Ni tiba. Yule ambaye anafuata katiba tunasema ni mukatiba, na hiyo ni tiba. Mimi ni mukatiba na nitafuata sheria. Mnanijua pahali ni shida iko, nimefuata sheria. 2017 si nilifuata sheria? 2020 wakasema wale ambao bunge ilikuwa imeambiwa ifanye sheria ya kina mama wapate tu 1/3 at least. Si nilisema bunge ivunjwe? Niliogopa.
Wewe ni mwanaume ngangari.
Hakuna mtu ataweza kunitisha, wacha niwaambie. Mimi hakuna mtu anaweza kunitisha. Nafuata sheria na sheria ifuatwe ndio tuendelee vizuri. Kitu ya pili, na hiyo ndio naona inataka kuangamisha nchi yetu, ni ile ufisadi. Ufisadi iko mbaya sana. Lugha yangu ya mama iko na majina mawili ya wizi. Moja, wakati ule unajua wazee wale wa zamani walikuwa wanazungumza ni wakati uko na ng'ombe. Mwizi ambaye anakuja aibe ng'ombe ile ambao sio ya maziwa, sio ndama, achukue ng'ombe ingine akuachie ingine, huyo ni mwizi.
Broker.
Yule ambaye anakuja anachukua boma yote. Unajua iko uwezi wengine kama hao. Tuko na jina tofauti na huyo. Jina hilo, amini, kwa Kisii ambao wako hapa sijui kama wataelewa. Omokurumi. Huyo ni yule ambaye anachukua kila kitu. Anafungua boma, anaenda na kila kitu, anakuacha hoi. Anafagia. Serikali yetu, serikali ambao tuko nayo sasa, waliacha 10%. Mlikuwa mnasikia 10%? Hiyo waliacha kitambo. Sasa wanafanya nini? Wanafagia kila kitu. Watoto hawaendi shule, hospitali zimefungwa. Juzi mliona hata tulikuwa tunaambiwa ya kwamba iko dawa ambayo ime expire. Mlielewa?
Ndio.
Ati iko dawa ilikuja kwa KEMSA na hiyo dawa ikawachiliwa huko, ile ikapita ile wakati wake. Sasa imekuwa sumu. Na ubaya ni kwamba serikali inatakikana itoe pesa ya kuiangamiza. Huwezi kwenda umwage hivi, ukimwaga hivi watu watafuta hiyo, hiyo ni sumu itawaua. Tunapoteza mara mbili.
Sasa.
Tumepoteza pesa ile tumenunua ya madawa, na lazima tutoe pesa ingine kwa mfuko iende kuangamiza ile, kama ni kuchimba chini, ichimbiwe pahali ambaye haiwezi kuleta madhara.
Ni nini imeleta hii yote? Hii ni corruption. Watu ambao wako huko hawajapewa kitu kidogo ndio walilizi hiyo madawa, dawa inakaa huko mpaka inakwisha. Kitu nataka kuahidi ni hii. Nitafanya ya weshara tumalizane na wizi. Na wizi ile ambayo iko ni ile pesa inakuja, pesa inasemekana hii ni ya shule. Mumeona shule ambayo ni shule hewa. Pesa inalipwa kwa shule ambayo haziko. Mumeelewa hivyo? Mliona juzi Auditor General anasema pesa inalipwa kwa hospitali ambao haziko. Wizi kama huo, na tukifunga hiyo, tukisiba hiyo mianya hiyo, Kenya iko na pesa ya kutekeleza mambo yake.
Na sasa
Iko na pesa ya kutekeleza mambo yake. Kwa hivyo mimi nataka kuahidi ya kwamba mkinipatia nafasi nitasimama imara. Kwanza sitawaibia pesa yenu. Hiyo sitawaibia pesa yenu. Ya pili, nitachunga wale ambao watafanya kazi na mimi, sitawakubalia waibe pesa yenu.
Asante sana.
Hawatakubaliwa waibe pesa zenu.
Ni ukweli.
Sakira, hata kama mkiwa karibu na mimi, hakuna ya kuiba pesa ya serikali. Nitawakataza kabisa ili pesa ya serikali ichungwe. Ile pesa ambayo imewekwa ya education iende huko, ile ya katia ya utabibu iende mahospitali na kila kitu. Ya maji kama hapa iletwe ndio tutekeleze. Kwa hivyo yangu ni kuwaomba hivi vijana wale ambao hamna voters card, hiyo ndio silaha ambao tunayo. Huwezi kuondoa Ruto kwa mamlaka bila kupiga kura.
Atatoka.
Njia peke yake ya kumuondoa mamlaka ndio watu wengine waingie, wale ambao watauchungia mali yenu ni kupiga kura.
Amechoka.
Chukua kipande, chukua kura. Kuanzia Jumatatu wanaanza. Jumatatu mkiangalia runinga nitakuwa Nairobi kuwasisitiza vijana wakuje ndio wachukue kura. Tafadhali msiongojee, msije mkasema uongojee mpaka mwisho wa mwezi ndio unachukua. Wakati wanaanza hivi. Na utaona wameanza saa ingine wanakaa kama masaa 3 hakuna mtu anaenda. Tusije tukawe na hiyo. Wacha wakae wakati watu wamekwisha. Chukua wale vijana wachukue kipande, wachukue na kura, ndio tuwe na silaha ya kutimiza hiyo. Ya mwisho kitu mimi nataka kuwaelezea ni kwamba ile kampeni sisi tunafanya ni kampeni ya kuja kuwafanyia kazi. Tunataka kuwa servant leaders, sio bosses wenu. Na mimi nimekuja, sina pesa ya sijaiba pesa ambayo nitakuja kutoa. Na hata kama nimepewa pesa ile ati niwalipe shilingi 500, 1000 ati mnipigie kura, hiyo sitafanya. Hiyo sitafanya. Kwa sababu gani? Hiyo ndio imeleta nchi yetu imefika pahali tuko. Wale ambao kama ni governor, kama ni MPs, kama ni nani, wakiingia huko kwanza wanataka kuiba pesa wachilipe ile wametumia. Mumeelewa? Alafu wanatayarisha ingine, wanataka kuiba ili wakuje kutumia wakati ya kura. Nyinyi ni watu ya kununuliwa. Nyinyi ni watu ya kununuliwa. Tukikubali kuwa tunanunuliwa kila wakati, hii nchi itaangamia. Hii nchi itaangamia. Njia peke yake ya kufanya hivyo na mkatae ni kwamba mkatae hiyo pesa, ndio wajue ya kwamba pesa ndio sio ya kufanya kura. Mimi nimewaambia hivi. Mimi ni mtu nimestaafu, sijachukua ng'ombe ya mtu, Hata moja. Sina pesa ya kulipa. Kwanza mimi nahitaji pesa kutoka kwa nyinyi, mnigharamie kampeni. Ile pesa mimi nahitaji,
Sema kabisa.
ile pesa ninahitaji ni shilingi 20, shilingi 50, shilingi 100, hata 5 unaweza kunipa. Pay bill nitawapatia. Pay bill nitawapatia. Ile pesa mtakupatia, ile pesa ambayo nitahitaji ni ya kuniwezesha na wale watu tunafanya nao kutembea Kenya mzima na kupiga kampeni ili tufanye nini? Tubadilishe Kenya yetu. Ile pesa itabaki baada ya kutimiza hiyo mambo yote. Ni kuja kama pahali kama hapa tuseme jenga hospitali na hii pesa hapa. Hao watu ya Bangladesh wapata hospitali badala ya kwenda wapi? Badala ya kwenda Mombasa. Kwa hivyo hayo ndio mimi nataka kuahidi, na tafadhali muniamini, pesa yenu sitawaibia. Sijawahi kuchukua pesa ya mtu, na rekodi yangu iko hapo, mnajua. Muniamini, nitawalindia mali yenu, na yote tutafanya tukiendelea. Mungu awabariki sana. Asante kwa.